Nyinyi wote ni mashahidi kwamba tumekuwa na magonjwa mengi Tanzania. Tulikuwa na ukimwi ulioanza mwaka 1980, lakini kuna magonjwa mengi ya mlipuko yamekuwa yakijitokeza. Lakini hivi karibuni kumekuwa na magonjwa mbalimbali yanayojitokeza ambayo yanajulikana kama magonjwa yasiyoambukizwa au kwa lugha ya Kiingereza non-communicable diseases. Kwa sasa hivi, kwanza nichukue nafasi hii nishukuru sana serikali kwamba imeweza kuandaa mpango mkakati wa kitaifa wa kupambana na magonjwa yasiyoambukizwa, lakini vile vile Wizara ya Afya wameweza kuandaa mwongozo wa kitaifa ambao utasaidia ni jinsi gani tunaweza tukafanya mazoezi kama taifa. Hii yote mikakati ni mizuri sana kama nchi. Lakini wito wangu sasa kwa wadau na serikali kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba mpango mkakati na mwongozo wa mazoezi wa kitaifa unaenda kufanyiwa kazi, na niwaombe wadau waweze kushirikiana na serikali wakiwepo TANCDA ili kuhakikisha kwamba mikakati yote ambayo imewekwa inatengenezewa afua mbalimbali ambazo hizo afua zitashuka chini ili kuhakikisha kwamba sasa tatizo la magonjwa yasiyoambukizwa ikiwepo kisukari, lakini kuna magonjwa ya moyo na magonjwa mengine yanapungua. Sasa hivi takwimu zinatuonyesha kwamba vifo vinavyotokana na magonjwa yasiyoambukizwa ni vingi ukilinganisha na magonjwa mengine. Tulikuwa tunaogopa sana ukimwi, lakini ndugu watangazaji, ukimwi sasa hivi sio tishio kwa Tanzania. Tishio kubwa sasa hivi ni magonjwa yasiyoambukizwa. Ndugu zetu wengi tumewapoteza kwa sababu ya kisukari, ndugu zetu wengi tumewapoteza kwa sababu ya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo bado nashauri vile vile serikali kuhakikisha kwamba sasa inawekeza nguvu kubwa kuongeza bajeti katika swala la afya. Lakini kwa upande mwingine, wakati ukimwi unaanza, tuliona kuna umuhimu wa kuja na tume, yani commission, ambayo itasimamia kikamilifu swala la ugonjwa la ukimwi. Ni muda mwafaka sasa kuishauri serikali kwamba kwa haya magonjwa yasiyoambukizwa ni muda mwafaka kuhakikisha kwamba sasa na sisi tunakuja na tume commission ili kuweka nguvu ya ziada na tuje na ili kuweka nguvu ya ziada, lakini tume hiyo hiyo sasa ndio itapewa mamlaka ya kutekeleza hii mipango mikakati miwili, huu mpango mkakati wa kitaifa, lakini na ule mwongozo wa mazoezi ambao utakuwa unafanyika kwa ngazi ya kitaifa.
Pengine nini ushauri wako hasa kwenye maana tumemsikia mwenyekiti anazungumzia kuhusiana na kwamba hamasa hii ianzie kule primary level, na kulikuwepo na mchaka mchaka shuleni, wengi waliita kwamba ni uzalendo, lakini ilichangia kwamba kupoteza haya magonjwa. Nini ushauri wako kwamba waweze
Ushauri wangu kwa serikali hususan Wizara ya Afya, lakini wote mtatambua kwamba swala la magonjwa yasiyoambukizwa ni swala mtambuka kwa sababu linagusa sekta nyingi. Ushauri wangu ni kwamba serikali imezindua mwongozo wa kufanya mazoezi, yani Physical Activity National Campaign. Mimi ushauri wangu ni kuhakikisha kwamba sasa afua za kufanya mazoezi zianze katika ngazi ya kijiji na kuwe kuna utaratibu ambao wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa watahakikisha katika mikoa yao, katika wilaya zao kunakuwa na siku maalum. Kwa mfano, kwa mwezi kuna siku maalum ya kufanya mazoezi. Lakini katika ngazi ya shule za msingi na sekondari, zamani tulikuwa na mazoezi, wanafunzi asubuhi lazima wakimbie mchaka mchaka ndio tunaingia madarasani. Kwa kijijini swala la magonjwa yasiyoambukiza inaweza kuwa sio tatizo kubwa sana. Lakini kwa mijini wote ni mashahidi ni kwamba watoto wetu sasa hivi wanachukuliwa na magari kutoka nyumbani, anapelekwa shuleni na anarudishwa nyumbani. Hili ni tatizo kubwa sana. Kama serikali inahitaji kuhakikisha kwamba sasa ule mwongozo wa kufanya mazoezi ushuke katika shule zetu za msingi na sekondari, ili tuone ni jinsi gani watoto hata kama wanapelekwa na magari, lakini kuwe na utaratibu angalau wa kukimbia hata kilomita 1 kila siku kabla hawajaingia madarasani.
Asilimia 23 ya vifo vyote vinatokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, na ni vifo vyote, ukiondoa vya watoto ile pasenti inakuwa kubwa zaidi. Kwa mfano, kuchukua tu watu miaka 50 na kuendelea, zaidi ya nusu ya vifo ni kwa sababu ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Sasa haya magonjwa yako kwa wingi. Kisukari kwa sasa asilimia 9 ya watu wote miaka 25 na kuendelea wana ugonjwa wa kisukari. Asilimia 26 ya watu wote miaka 25 na kuendelea wana presha iliyozidi. Watu miaka 25 na kuendelea, asilimia 26. Ukienda kwenye unene uliozidi, asilimia 26 wana unene uliozidi. Ndio unene ndio unaleta matatizo ya presha, ya sukari, ya kansa na kadhalika. Mazoezi, watu wasiofanya mazoezi ya kutosha, asilimia karibu 7 hawafanyi mazoezi ya kutosha. Na hiyo hasa vijijini sasa hivi mambo yanazidi.
Kwa sababu vijijini zamani ulikuwa unaamka asubuhi unaenda ni kutafuta majani ya ng'ombe sijui wapi porini nini, unaenda porini kulima, ukirudi umebeba na mazao kichwani na kadhalika. Siku hizi hakuna tena hayo, ni pikipiki. Mtu ana mkungu wake wa ndizi kichwani, anapeleka, anaweka kwenye pikipiki, anaenda kupeleka sokoni. Shambani akirudi kulima kule, mzigo wake habebi tena kichwani na kupeleka nyumbani, anaweka kwenye pikipiki na mletea nyumbani. Ndio maisha tunayoishi kuanzia hata kule vijijini. Ufanisi wa mazoezi umepungua sana. Vyakula, mimi nilipokuwa mdogo hukuwa unakuta mtu anauza maandazi sijui nini kule vijijini, nani akununulie? Tulikuwa tunakula vyakula jinsi vilivyo, natural foods. Lakini siku hizi ni mawali umeondoa huko, ni manii yote. Matunda ilikuwa unaenda kwenye mtu unachuma unakula mpaka unashiba. Tulikuwa tunatoka shule humwombi mtu matunda. Kama matunda yako maembe, mapapai na nini kwenye mtu unakula unashiba unaenda zako. Lakini siku hizi matunda yako utayapata wapi? Hata ukiwa na fedha bado ni expensive. Hata kwa Dar es Salaam kwa mfano, embe moja shilingi 200, papai shilingi 5,000, watermelon shilingi 5,000. Kama una familia utawalisha namna gani matunda kama yale? Ndio kuna haja ya kuweza kuona tutafanyaje. Lakini ukienda sehemu kama Tanga, machungwa yako wakati wanavuna yanaoza. Lakini sasa mtu ya kuyaleta Dar es Salaam na kuyauza kwa bei ambayo watu wa kawaida wataweza kununua haipo. Kwa hiyo ndio matatizo tunayokumbana nayo. Haya matatizo yapo na yanazidi kuongezeka badala ya kupungua. Zile takwimu nilizoonyesha ya kwa tunatakiwa tupunguze by percentage fulani ni unywaji wa pombe, kufanya mazoezi tuongeze kwa kiasi gani na kadhalika, hatutafikia pale. Kwa sasa hivi bado kila kitu kinakwenda juu. Ndio.
Mwanasheria, nafanya kazi na Chama cha Wanasheria Tanzania TAWLA. TAWLA imeanzishwa mwaka 1990 ambapo dhumuni la kuanzishwa kwa TAWLA ni kulinda na kutetea haki za msingi za kisheria na za kikatiba za wanawake na watoto nchini. Sasa kupitia mradi huu wa RECAP ambao unalenga kupunguza ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza, TAWLA tunatekeleza mradi huu kwa dhumuni kubwa la kutatua changamoto hii kama agenda ya haki za binadamu, lakini pia agenda ya kijinsia. Kwa hiyo katika mradi huu sisi tunachoangalia ni masuala ya haki za binadamu, kwamba haki ya afya ni haki kama zilivyo haki zingine, japo katiba yetu haijatambua wazi, lakini swala la haki za afya ni moja ya haki za msingi za binadamu. Kwa hiyo ndio maana tunafanya mradi huu.
Tunaona kama vile elimu bado haijafika kwa wananchi, lakini masuala ya kitaalamu ni kama yanawatisha watu na kuwaogopesha watu. Wakati mwingine wanaweza kupata presha wakawahi maisha. Ninyi kama watenda haki mnasimamia ni vipi haya mafundisho ambayo mengine yanaweza kawa yanatisha watu na kuogopesha watu?
Tunachokifanya zaidi ni kutoa elimu, lakini pia kutoa angalizo wa mambo kama haya. Kwa hiyo elimu inahitajika sana kwa jamii. Elimu ndo kitu cha msingi zaidi.
Mimi naitwa Profesa Kaushik Ramaiya, ni daktari bingwa kwa mambo ya sukari, niko Hindu Mandal, lakini pia ni katibu mkuu wa hiyo chama inaitwa Tanzania NCD Alliance. Ni chama iliyokuwa ni ugonjwa usioambukiza. Na katika hiyo chama tulichofanya ni kwamba tumeunganisha chama zote zinazohusika na ugonjwa usioambukiza, imekuwa ni chama moja, imekuwa ni kama mwavuli ya chama zote hizi. Na tunajaribu kuhamasisha wagonjwa wenye hiyo ugonjwa usioambukiza ili na wale wawe na tunachosema wawe na sauti kwenye mambo ya matibabu, but at the same time kwenye mambo ya policy na kwenye mambo ya kuhakikisha ni kwamba haki yao ya kupata matibabu na haki yao ya kupata matibabu sahihi inakaa. Hapo tulipokuja tumekuja kuona na waheshimiwa wabunge na kamati yao ya ugonjwa usioambukiza na kuangalia ni kwamba namna gani tunaweza kupeleka ajenda zetu tuliyokuwa nayo. Tulikuwa hasa ajenda tatu. Moja ni kwamba kusema ni kwamba kinga katika ugonjwa usioambukiza, kinga ni muhimu sana. Kama tunaweza kufanya kinga itakosti shilingi 1, ukipata matibabu itakosti shilingi 100. So tunataka kusema ni kwamba lazima tuwe na sera zilizokuwa zinahusu hizi mambo za kinga, Tunapozungumza kinga, tunazungumza mambo ya vyakula, tunazungumza mambo ya mazoezi, tunazungumza mambo ya sigara, tunazungumza mambo ya pombe. Na hiyo kwenye hizi vitu lazima tujue ni kwamba namna gani tunaweza kuelimisha jamii kwamba namna gani wanaweza kuicontrol hizi vitu ili wasipate ugonjwa usioambukiza. Ya pili, kulikuwa na component ya universal health coverage kutokana na dawa, na universal health coverage bill inayokuja ni kusema ni kwamba kutokana na experience iliyokuja kwenye Afrika bara na kuna bado changamoto gani ajili ya mambo ya UHC. Na ya tatu kulikuwa na hiyo ya WHO wanachosema ni best buys, ni kwamba kama unaweza kufanya kakati gani kutokana na hizi mambo ya kinga ili unaweza kupata nafuu kiafya, kichumi na at the same time uwe na jamii iliyokuwa ina afya bora. So hiyo ni vitu vitatu kuiangalia.
Prof, pamoja na kinga, lakini mtu anapoanza kutibiwa, wabunge wamezungumzia swala zima la bei ya dawa za magonjwa haya. Nini pengine unaweza ukasaidia wananchi?
Hiyo ndio tulichosema ni kwamba bahati mbaya asilimia zaidi ya 80 au 90 dawa na vifaa ya matibabu zote zinatoka toka nchi ya nje, na unakuta ni kwamba bei zina fluctuate. Na tunachosema ni kwamba kama tunaweza kutengeneza capacity yetu ya kutengeneza hizi vitu hapo katika nchi yetu, kwanza bei itapungua. Ya pili, kama kutakuwa na some sort of a sera whereby tunakuwa na kama regulatory body inaangalia hizi bei isikuwe na fluctuation nyingi sana. Kwa mfano kuna EWURA inaangalia hiyo bei za vitu hivyo. Similarly kuna health regulatory board, kama kuna component ya regulatory body inaangalia kwamba bei zisirushwe haraka haraka, isirushwe kupita kiasi, na hiyo ni kitu tunachoangalia.
Kwa unataka bodi iwepo ya
Already nadhani already Wizara ya Afya inaifanyia kazi. Yeah.
Tuanzie katika level ya chini kabisa, kwamba tuanzie tangu kwenye kindergarten, twende kwenye shule za msingi, twende kwenye shule za sekondari na vyuo, yani ile iwe kama vile utamaduni kwamba mtu akitoka pale anajua kwamba mimi wajibu wangu kufanya nini, kufanya mazoezi, kwamba nikitoka nitembee labda kilomita kadhaa, kuna vitu fulani fulani nile kwa kiasi, hivyo hivyo hivyo, labda natakiwa nile mboga za majani, natakiwa nile chakula bora ili kusudi mwisho wa siku niweze kuwa na afya bora. Na kama mtakumbuka miaka ya nyuma, kuna waimbaji walikuwa wakitoa nyimbo za hamasa kwamba kuleni chakula bora, kuleni kuku, mayai, mboga, samaki na maziwa. Hizo kampeni zilikuwepo. Kwa hiyo tunatamani sana hizo kampeni sasa hivi baada ya kuona kwamba hili tatizo la magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza linazidi kukua, kumbe kuna kila sababu sasa kuweka nguvu ya ziada. Tunajua kabisa kwamba serikali imekuwa ikifanya, lakini tunahitaji sasa nguvu ya ziada kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, kwa sababu tunajua kabisa kwamba serikali yetu bado bajeti haina ya kutosha, lakini tunajua kabisa kuna wadau ambao na wao pia kwa nafasi yao wamekuwa wakifikia jamii. Kwa hiyo waangalie zile sera za serikali pamoja na miongozo waitumie ili kusudi kuweza kufikisha ujumbe katika ngazi ya jamii. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba tunawashukuru sana wenzetu TANCDA, TAN NCD ambao wamekuwa kweli wakifanya hii kazi kubwa sana, na sisi kama kamati ya bunge lazima tuseme kwamba tutaendelea kushirikiana nao na yale ambayo tutaona kabisa yana umuhimu zaidi, na tunajua mengi yana umuhimu zaidi, sisi tutayachukua na kwenda kuendelea kuishauri serikali. Lakini jambo jingine ambalo nataka kulisema ambalo ni zuri, nataka niseme kwamba hii ni political will, kwamba awali magonjwa yasiyo ya kuambukiza kweli yalikuwa yanazungumzwa katika yani Wizara ya Afya, lakini sasa hivi Mheshimiwa Spika ameamua kuweka kabisa kwenye kamati. Kwa hiyo kuna kamati maalum ambayo inashughulikia magonjwa yasiyoambukiza. Maana yake nini? Kwamba kwa kuwa kuna kamati, ina maana kamati itakuwa ina kazi kuishauri serikali jinsi gani ya kuweza kupambana na haya magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, lakini pia kuona namna bora kwamba kama ni wizara zinazohusika ni wizara zipi ili kusudi ziweze kushughulika na swala hili. Lakini sambamba na hilo, tunafikiri kwamba jinsi tutakavyoendelea kuishauri serikali kwamba tulikuwa tunayo tume ya kudhibiti ukimwi, lakini kama ikifikia wakati sasa tukawa tuna tume labda ya kudhibiti magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, nayo pia itakuwa ni hatua kubwa, na tumeona kabisa mwitikio wa serikali. Kwa hiyo kama Kwa mfano katika kipindi hiki cha bunge ambacho tutatoa taarifa yetu ya mwaka ya masuala ambayo tumetekeleza kwenye swala zima la maendeleo ambayo tumekagua miradi yetu katika taarifa zetu za bunge, swala la magonjwa yasiyoambukiza yataingia kwa mara ya kwanza bungeni. Kwa hiyo tutakwenda kuitable pale bungeni, ina maana kwamba wabunge watapata taarifa, watajua, watahabarishwa. Wakishahabarishwa sasa wao pia watatoa ushauri wao, tuone jinsi gani serikali inaweza ikalishughulikia hilo.
Macho Media, thamani kwa wote.